Hujambo na karibu. Miongoni mwa jambo muhimu ambayo kama mkulima ama mtu ambaye unahitaji kufanya biashara kwenye kilimo ni kutambua ni mbegu ipi ambayo ni sahihi kwa ajili ya shamba lako. Sisi tuna Agrovet na pia kuna baadhi ya rafiki zangu ambao wana Agrovet, wanauza mbegu. Kuna baadhi ya mbegu ambazo zinatoka sana, yaani zina uhitaji mkubwa sana na wakulima wengi, na kuna baadhi ya mbegu kistoko uwaga zinakaa sana kwa muda mwingi. Kwa hiyo nakwambia nini? Kwamba mbegu hizo hapo zinawapa matokeo chanya wakulima ambao wanatumia mbegu hizo hapo. So ukiwa mjanja mkulima ni kujifunza kutoka kwa watu wengine ambao tayari wanafanya hivyo na mbegu hizo hapo zimeprove. Na leo hii naenda kukupa orodha ya mbegu ambazo wewe kama unataka kuingia kwenye kilimo lazima uconsider kuzitumia hizo hapo. Na kama unatumia mbegu tofauti na hizi hapa, niandikie kwenye comment box hapo. Naitwa Stefano Mashauri, ni Agriculture Engineer. Karibu na hii ni Maco TV. Mbegu ya kwanza ni mbegu ya Dekalb. Kama ushawahi kusikia neno DK, kuna DK77 ama DK8031. Hizi ni mbegu ambazo almost kila mwaka huwaga tunaenda nje ya stock. Yaani huwaga zinanunuliwa na zinaisha, watu wengi wanazitafuta hawazipati. Mbegu hizi hapa zinanunuliwa sana na zinapendwa kwa sababu kuu mbili. Cha kwanza ni uwezo wake wa kustahimili badiliko la hali ya hewa, na kingine ni mazao ambayo huwaga mbegu hizi hapa zinazaa. Mara nyingi mbegu hizi hapa za DK huwaga zinabeba mahindi mawili na nyingine zinabeba, kama ikibeba hindi moja inakuwa ni kubwa. Na kingine mbegu hizi hapa ni kustahimili ama kukubali mazingira mengi ya hapa Tanzania. So mbegu hii hapa ya Dekalb ama DK unaweza kuconsider kuzalisha. Hata kama wewe unazalisha kwa ajili ya chakula ama unazalisha kwa ajili ya biashara, mbegu hizi hapa ni mbegu ambazo zinapendwa sana na wakulima na uwaga zinanunuliwa sana. Almost kila wakati uwaga tunaishiwa stoko hii hapa ya mbegu ya DK77. Na mbegu ya pili ni mbegu ya Pana. Mbegu hii inastahimili sana ukame na hivyo kustahimili katika mazingira ama maeneo yenye mvua ndogo. Maeneo kama ya Dodoma ama Singida ni mbegu ambazo uwaga ukipanda mbegu hizi hapa zinafanya vizuri kwa sababu ya namna hiyo. Na ni mbegu ambazo zinakomaa kwa muda mfupi kuanzia siku 90 mpaka siku 120. Mbegu hizi hapa zina prove kufanya hivyo. Na mbegu hii ya Pana imeonyesha kwamba ina uwezo mkubwa sana kustahimili wadudu ambao ni waharibifu kwa mahindi, kwa mfano viwavi jeshi na aina nyingine za wadudu ambazo zinasababisha ama zinashambulia mahindi. Kwa hiyo unaweza kuconsider kuanza kulima mbegu hii hapa kwa sababu kuu hizo hapo. Na pia ni mbegu, baada ya mbegu ile pale, hii mbegu ndio inaongoza kwa kutoka. Inaonyesha nini? Kwamba mbegu hii hapa inaonyesha matokeo chanya kwa wakulima. Na mbegu nyingine ni mbegu ya Aminika. Hii ni mbegu ya mahindi ambayo inastahimili sana kwa maeneo ya mvua ya wastani. Ukiangalia mikoa kama ya Morogoro ama mikoa ya Pwani, mbegu hizi hapa za Aminika zinafanya vizuri zaidi. Na hivyo kwetu sisi ambao tupo katika maeneo ya Morogoro, mbegu hii hapo huwaga inanunuliwa sana kwa sababu kuu kama hizo hapo kwamba inafanya vizuri katika maeneo ambayo yana mvua ya wastani. Na ukiangalia kanda za Morogoro ama kanda za eneo hili hapa, mvua huwaga ni ya wastani, sio mvua nyingi ukikompea na maeneo mengi kama Mbeya ama Njombe ambapo mvua inakuwa ni nyingi. Mbegu nyingine ni mbegu ya Pioneer. Hii ni mbegu ambayo inafahamika sana kwa uwezo wake wa kustahimili hali tofauti tofauti, hasa maeneo ambapo yana mvua nyingi. So mtu ama mkulima ambao upo Arusha, Mbeya ama Iringa, unaweza kuconsider kutumia mbegu hii hapa ya Pioneer. Na wakulima wengi ambao wako maeneo hayo hapo wanatumia mbegu hii ya Pioneer. Na mbegu hii hapa inapendwa kwa sababu ya uwezo wake wa kutoa nafaka nyingi na hivyo kuonyesha ritani kubwa kwa wakulima wenyewe. Aina nyingine ya mbegu, mtazamaji, ni Zamseed ama Zambian Seed. Hii ni mbegu ambayo uwaga inapendwa sana na wakulima walio wengi sana hapa Tanzania kwa sababu kuu mbili. Mbegu hii uwaga mara nyingi zinabeba cobs mbili mbili, na pia mbegu hizi hapa zinakomaa kwa muda mfupi, na pia zimeprove uwezo wake wa kuresisti magonjwa. Kwa hiyo mbegu hizi hapa zinapendwa sana na ni miongoni mwa mbegu ambazo huwaga zinanunuliwa na wakulima wengi hasa maeneo ya huku Morogoro ambapo tulipo. Okay, mtazamaji, kuna aina nyingine pia za mbegu ambazo huwaga zinatoka lakini kwa spidi ndogo. Kuna mbegu kama ya Meru, mbegu kama ya Tembo ama mbegu ya SeedCo. Ni baadhi ya mbegu ambazo huwaga si tunazo, lakini spidi yake ya kutoka ni ndogo. Hii inatuonyesha nini? Maybe mbegu hizo hapo Sio nzuri ama mbegu hizo hapo bado ni mpya kwa wakulima, bado hawajazifahamu. Kwa hiyo kama umeshawahi kuzitumia mbegu hizi hapa, pia tueleze kwenye comment box huko na vipi matokeo ya mbegu hizo hapo. Na kama ukihitaji pia mbegu, usisahau kutupigia simu, tunaweza kukuletea mbegu, ama kwa ushauri, kwa maelezo zaidi tupigie. Tupo Morogoro na hii ni Maco TV. Au nutrient kwa ajili ya ukuaji. Na cha pili pia inasaidia kujua upepo, kiwango gani cha upepo unaovuma. Kwa wale ambao wanamwagilia kutumia sprinkler system, inasaidia kujua kwamba huu upepo una madhara kiasi gani kwenye mimea, una madhara kiasi gani katika umwagiliaji, ama zile nozo zitatoa maji kwa namna gani. Kwa hiyo kama unavyotazama mazao yalivyo shamiri katika shamba hili, ndo impact au matokeo ya matumizi sahihi ya teknolojia katika kilimo. Kama unavyotazama, hii inaweza ikasaidia si mkulima mdogo ama mkulima wa namna yoyote. Lengo ni lile kwamba kuongeza uzalishaji mashambani. Kwa hiyo tutachukua hatua kidogo kuangalia ni kwa namna gani mazao yalivyopamba, na wewe kama utavutiwa na teknolojia hii inaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine.